Kevo, can you get this? Are you getting it?
Yeah.
Iko sawa?
Niko fit.
Niko hapa na kijana wangu wa power sana. You know when it's your homie seated on the other side of the room, it stops becoming serious. I don't know, they made such a mistake. But for this hour, I'm joined with the amazing, the incredible Kevin Wafula. Kevin Wafula is a community champion right here at Swahilipot Hub, but also he's a photographer. Apart from that, he's an entrepreneur. Apart from that, he's a community mentor. Apart from that, he runs a CBO. Apart from that, what else do you do? Si utatuambia hiyo mambo yote.
Yeah, haina shida.
Sawa sawa.
Yeah.
But keep it locked. This is Swahilipot FM 91.7 with the boy Josh the Curator. This morning, the Breakfast Club. And we want to get into this segment yenye tunaita Safari ya Fursa, a journey of opportunities. And today I'm joined with Kevin Wafula. Could you take this moment to introduce yourself to someone who's listening to you for the first time?
Thank you so much, Josh.
Yes.
Well, apart from breathing, I do a lot of stuff, but my name is Kevin Wafula. Kama venye Josh amesema, I'm a photographer, I'm a community champion, and I'm a community mentor too.
Yes.
And yeah, I do a lot of stuff related to creativity and basically telling stories through the lens.
Yes.
Yeah.
Amazing, amazing. Karibu sana.
Asante sana.
Hii ni mara yako ya kwanza kukua kwa redio?
Kitu kaa hiyo kuongea mbele ya watu, unajua tumezoea ku behind the scenes, lakini sasa hii sauti yako kusikika ina sound weird, but yeah.
Ndio maana nashangaa uko shy na mzee sijakuzoea hivi bana.
Yeah.
First, I knew you as a photographer. When did that start?
So my journey into photography ilianza time ya COVID.
Yes.
Time ya COVID, so tuko hapo home, hapo tumemaliza high school a couple of years back. So mi tu mtaani hapo, I was doing beadwork and stuff, and then I had this friend anaitwa Brian Safari.
Okay.
Yeah, tuko naye mtaani na Elvis. So then I bought a phone and ilikuwa tu ni ile unajua mko mtaani most of them COVID, so ilikuwa ni kutembea, kuzurura and then taking these photos, kurauka bichi, kupiga piga tu picha kiasi, vitu kama hizo.
Yes.
And then there came some program ilikuwa inaitwa KYEOP ya gava. I guess ndio the now Nyota, but that was, I guess that was very intentional because you are taking 2 weeks ya life skills and then 2 weeks business skills, and then you are attached somewhere.
Yes.
So nilibahatika, I joined, I was part of that cohort, cohort 5 I guess. Yes, and then hapo, so mi nilikuwa natafuta opportunity, like anything to do, because by high school ufanye kitu, hautaki kitu, haujui kitu ya kufanya.
Yes.
So mi nika apply, nikabahatika, and so ikafika mahali unafaa kuchagua course. So mimi, trust me, mi tangu utotoni I never knew. Mi sitaki kusema ati, hey, since I was 4 I wanted to be a photographer.
Ulikuwa Yes.
Yeah, so sijui chenye nafaa kufanya.
Lakini ukiwa mtu ulikuwa unataka kuwa nini, bro?
I wanted to be a pilot.
Oh, walai. That is so cool, bro. Yeah.
Yeah. Anyway, sasa hivi ni drone pilot anyway.
Na are you gonna make it happen still?
For now, my drone pilot. I don't know, tutafikia wapi.
Okay. Hiyo bado ni kali.
Yeah. So yeah, after hapo ikafika mahali nachagua courses.
Yes.
So mi niko tu hapo nachagua like anything to keep me busy na just to enable me to get my own money. Unajua kama umeraiziwa ghetto, inafika time ushamaliza high school, so ni hapo mzazi anakuangalia, wewe pia unamwangalia.
Yes.
So ni kitu yote ambayo itanifanya niingize do. So yes, I chose anything. At first I chose chagua nini, interior design or something.
Okay, yeah.
Yes, but unfortunately nikaambiwa slots zimedai. Sitaki kudanganya pia, sikujua anything.
Hauko unajua
Ni ile tu nichague kitu yote ambayo itaniingizia ganji.
sasa ungepata.
Tungeflow nayo. And then ikarudi tena, and then I applied, nikaona hapo photography.
Yeah. Yes.
Nikasema why not, tumekuwa tukipiga picha mingi na simu hapo. Mi ndo hivyo ndo nikajipata into photography. And then I went for some training. Tulikuwa na train na jamaa anaitwa The Vedette, Ian Kafuna. Yeah, tulitrainiwa kiasi, but tasemaje, program, okay, nashukuru alinifundisha, but venye hiyo program gava ilikuwa imeiweka na venye iliendelea kwa ground, personally I feel
Kulikuwa na shida.
yeah, expectations zangu hazikuwa hivyo, cause yeah, ilikuwa tu ile we ifanye iishe and stuff.
Tashwish. Yes. Yeah.
So hata mi sidhani sikuenda attachment or internship mahali, but nashukuru at least nilipata hiyo skills. I learned for like 2 weeks.
Okay.
Tulifundishwa for basics and stuff, but mi mwenyewe pia nikajipush, nikakuwa nakutana na Tukakutana na jamaa anaitwa Alex Minyanja.
Yes.
He was the photography of the then MCA Mkomani previously, nimesahau jina lake manze. Nikikumbuka Opea, alikuwa anaitwa Opea.
Okay.
Yes. And then after hapo akakuwa sana anafundisha skills, cause unajua mkifundisha hizi training mara nyingi mnafundisha the theory part. No one wants to give a beginner his equipment haraka haraka hivyo.
To do the practical, yeah. Okay, yeah.
So Alex Minjanja alikuwa anipatia opportunity na shika cameras, tunaenda mahali hivyo tu kushika cameras. Yeah, that's how it came before now kuanza kuvolunteer kwa other activities. And so the fact that mimi mtaani nilikuwa nashika kamera sana, so tulikuwa mimi na hiyo group yetu ya Community at Peace. I hadn't mentioned it, but it's the CBO.
Yes.
So after every meeting kulikuwa na kamera. One of us anaitwa Elvis Oduor. Yeye alikuwa kwa shule inaitwa Milele, and each Sunday after our meetings alikuwa anakuja nao camera, then we just take photos and stuff.
Yes.
So we were like mimi, Elvis and Brian Safari and boy fulani anaitwa Omijaz.
Yes.
So tulikuwa tunapiga tu mapicha hivyo hivyo. So sisi mtaani tulikuwa tunajulikana tunajua kupiga picha, si wenyewe hatujui tunafanya, but well tulikuwa tunapiga picha.
Yes.
Yes,
For that CBO.
no, for us, for fun.
For fun.
But hiyo time ni ile tu tunapiga picha mi na shaini ya wenzangu, bro, leo nimefundishwa kitu inaitwa ISO, shutter speed huko kwa ile program yetu, so twende tujaribu manual mode nini nini, then we just taking so random photo as long as unajua tu bora picha si picha bora, like just taking photo.
Yeah.
And tulikuwa tunajua na mapro hiyo time.
Yeah. Yes.
That was around 2021 hivi, time ya COVID hapo.
Okay.
And so yeah, hivyo hivyo tukaendelea tukaendelea mpaka ikafika time nikakuwa network na other organizations kama Center for Resilience and Sustainable Africa, UNICEF RESA, and these small small clean up ikifanyika tunapiga picha and stuff.
Yes.
So hizo opportunities ndogo ndogo tukaanza kunetwork nazo, nikaanza kujulikana julikana kama photographer. Yet mi mwenyewe bado nilikuwa nasema, hey, naogopa hata kuchukua pesa yako, nasema we nani sijiamini, but mtu anaona najiamini until I secured my first gig.
Yes.
Yeah, na ilikuwa tu best hapo mtaani twa Zawadi, nilikuwa nataka kushoot mtoto wake anaitwa Islam. Kaniambia, "Hey, wana kuna kamera, twende tukapige picha."
Ah, nice. Twende yeah.
Mimi niko zile za nitakufanyia bure.
Uko kwa sure kweli? Yeah.
Sasa unajua mimi niko zile, we nitakufanyia bure juu personally najua, unajua afadhali ufanyie mtu kitu bure, hata ukichoma hakuna lawama bro.
Ah, hakuna lawama, eh. Kuliko kulipia alafu upate picha zimeungua.
So nasema yeah.
Yeah.
So that I'd say that was potentially my first gig as a photographer. So tukaenda tukapiga picha and I delivered.
Yes.
Yeah, alibambika nazo, but mi nilikuwa zile za nashukuru alibambika nazo, but to be honest bado sikuwa sure na chenye nilikuwa nafanya.
Yes.
Yeah.
You've spoken about two important things. Number one, hiyo kuna kitu inaitwa imposter syndrome. And unajua you either get it when you are starting out or when you are about to take the next step but you're not sure if you have the capacity to. I also want to touch on what is it that made you finally settle on photography? Like, okay, nimejaribu, nimeonja haya maji, sasa ni wakati wa kuyazama. When was that moment for you first?
For me, I don't know, but nitapeana a very weird answer.
Okay.
So I'd say in a very short sentence, inasema ni watu waliniamini kuliko vile nilijiamini. Yani watu walinipush more than I people saw me, watu wanaona kitu kwangu yenye mimi sikuona.
Okay.
Because I would say with this networking thing, so there is a, kuna CBO inaitwa Hanarrative, imekuwa launch juzi but ilikuwa fanyika kitambo.
Yes.
So previously we had met with the EDs called Esha Mohammed. I know you're familiar with that name.
Yes.
So previously kuna program ilikuwa inafanyika mtaani and she came for capacity building huko mtaani through our CBO. So I know Esha Mohammed. And then there was an event hapa Tao and I went there and with the Hanarrative team. And then hapo I met with Malenga by then.
Yes.
And for some weird reasons, Mentor wanted a photographer at that time. It was on Sunday, kulikuwa na show ilikuwa inaitwa Costo by then.
Yes.
Ilikuwa ni Mentor na
Costo ni ya Pwani, ilikuwa Pwani FM.
ilikuwa Pwani FM then.
Sauti ya Pwani.
Yes, Sauti ya Pwani, I mean.
Yes.
Yes, ilikuwa yeye alafu Lee alafu na Cardiac.
So after hapo akanipigia simu, kwa tunajuana because mimi nilikuwa nasikia, "Hey, Malenga 001." So vile tulikutana huko another TV, nikachukua contacts fast fast. Nashangaa huyu msee ananipigia, huyu msee mimi mbona kwa magazeti, Facebook ako hapo Babu Ferry, hey, Malenga ananipigia simu.
Oh, walai.
So mimi nikasema, "Uko wapi?" Niko nyumbani, bla bla bla. Akamwambia, "Waza kuja hapa Swahilipot." Hapa hata sijui, my friend, Swahilipot iko dunia gani, hata for Jesus sijui iko dunia gani, posta.
Haujui ni wapi? Yes.
Mimi ni ule dogo wa shauri yako, shauri yako, shauri yako, na keti tu mtaani, shauri yako. Akaniambia Swahilipot. Mimi nikakimbia juu kwa juu, nikakuja mpaka Swahilipot. So tukakutana, tukasema, so tunataka wewe, what do you do? Mimi nikajini hapo na photography nini na learn. Unajua introduce ka beginner, mama akasema unajua kupiga picha nini nini nini.
Yes.
Akasema, okay, so tulikuwa tunataka uanze kuja Swahilipot, like uanze kupiga, unajua nilijiintroduce kama mtu anajua kupiga picha and stuff.
Yes.
And then yeah, nikaambiwa basi so, yani tukaongea tu hivyo, and then kidogo kidogo mentor akakuja, and then akajiintroduce, akasema, akajiintroduce tu nini, hata nilikuwa simjui mentor ni nani, but initially kumbe tulikuwa tushakutana naye, tulicheza na mentor game moja by the futa bila kujuana. Ilikuwa peace day and ilikuwa mapolisi versus mtaa, tuliorganize hapo Nyali Primary.
Oh. Okay.
So nikasema hii sura shaiona, but yes, tuliongea. Akaniambia, "So what do you do? Photography." I had a small portfolio because I had shot some cleanups, nini nini nini.
Yes.
So I submitted that, and then, but I don't know, but with time nilirealize kumbe the person who referred me is a person I call my mom. Her name is Mary Maina.
Okay.
Yes.
Shout out Mary. Yeah.
She's my mom.
Yes.
And then next day niko tu mtaani hapo. So my dad anafanya biashara ya kuuza maji hapo mtaani. Mimi niko hapo tu nauza maji, maji ya chumvi, unaelewa, hapo mtaani. So I get a call from one of my mentors, anaitwa Vincent Obuya. So mi niko hapo naambiwa, "Hey, oh, Wafula, uko wapi?" Nasema tu niko mtaani kama kawaida ile, niko tu mtaani nauza maji na nashona zangu shanga za kawaida.
Yes.
Akanambia, We weza change faster faster, twende mahali hapa, beba ile kamera yako." Mi nika faster faster nikaomba. By then tulikuwa na Safari had a camera 5D Mark II. Mi first, lakini mara nyingi nilikuwa mi ndo niko nayo cause ni either yeye ama mimi, kitu kama hiyo.
Yes.
So mi nikachange haraka haraka nini nini, and for some weird reason tuliongea jana na mentor, and then today alikuwa referred by Madam Mary Maina, and then today amepigia mtu from Nyali, anataka photographer around Nyali, and then Vincent Obuya refers me.
Bado anasema ni wewe.
Kwanza hata tulienda na Vincent Obuya, and then nikaenda hapo.
Yes.
Hiyo event ilikuwa Close the Gap. I think it was launching something by then, nilikuwa bado sielewi vitu nyingi. It was on 5th January 2022, my friend. Yes, so yeah.
Umeshika hizi dates.
So tukaenda hapo na kutana na mentor. Mentor akauliza, "Wewe ndo tuliongea naye jana?" Sema, "Ni mimi, ni mimi." Sasa hapo sikuta story nyingi, and nikakutana hapo, alikuwa yeye, Joe Mucheru, who was the PS wa ICT by then, alafu na anaitwa nani huyu wa Close the Gap, the guy wa, yes, Olivier, wako hapo.
Yeah. At that time, yes. Olivier.
So mimi niko hapo, "Hey bro, nimekuwa hapo na sweatpant yangu na nini."
Yes.
Well, mimi nikija tu nimetoka ghetto hapo, nasema, "Ah, bora uhai, utakuja hapo unapiga picha."
Yes.
Sasa mi nikakuja tu nikapiga picha, nikapiga picha hapo. Kumbuka hapo I don't know anything about post production or anything. Mi nikapiga tu picha. Actually hizo picha watu kwa nazo mimi na Vini Vincent Obuya tukipishana nini ile tu ni God. So mi nikapiga picha, and then mentor from hapo akanambia, "Basi from today kama utakuwa part time utakuwa kuja tu Swahilipot and then nini."
Kuni God mazee.
So alinitrust hivyo tu, and nikasema huyu jamaa kumbe alikuwa analipenda hizi picha, wakazipost nini. Niko hapo na shaini wenzangu, "Bro, picha zangu zimepostiwa Swahilipot, oe."
Yeah. Yeah.
So niko hivyo, and then with time nakuja hapo Swahilipot napiga picha, ni ile tu unapiga picha, you're not even sure, but a lot of YouTube and Google and everything, unaangalia how is this done, how is this done.
Yes.
Yeah, so watu wanasema, "Ah, uko poa, uko poa, uko poa." So yani level ya trust ya watu iko hapa, watu wananiamini kuliko na wanajiamini. So that has been, imekuwa ikinisukuma.
It is what really.
Yes, hiyo ndio kitu actually imenifanya nikasema, "Ah, basi twende nalo," because for the longest time, trust me, apart from hiyo kusema I want to be a pilot, but after high school ukona it's good to be maybe a passenger, but una get ilikuwa sasa kufade. But yeah, I started now seeing, ah yes, hii kitu naweza fanya hii kitu na yeah.
Yeah. There are still other opportunities.
So mimi nikasema kwani iko nini, twende nalo photography.
Yes.
And yeah.
Na napenda vile ume mention, you've talked about actually the importance of community, because the people who loved your work, the people who put you on, waliku recommend for jobs, other opportunities, ni wase wenye either mnajuana kwa undani kabisa, ama mshaipatana once in a while hapa na pale, lakini wanatambua kazi yako.
Yes. Yes. Yeah.
The importance of community. And I think that's what even led you to opening the CBO, of which we're going to talk about later.
Okay.
Right about now, we have been talking to Kevin Wafula, who has, first of all, broken down what his journey looks like as a beginner photographer during the COVID times. Masaa, hey, hizo masaa, we, you know, it's 6 years ago.
Yeah, but actually, anyway, sawa.
That's it. Yeah, actually what?
Nilikuwa nasema actually hiyo COVID, for a lot of people, naona iliwaregesha chini, but weirdly ama for some weird reasons mi naona hapo ndio ni kama journey yangu sasa ilianza.
Ilikuweka on. Ilianza.
Yeah.
Na unajua kalamu ya Mungu haina makosa.
Yeah, exactly.
Wacha tuende tupate Tony Laspoti. When we come back, it's Josh the Curator, Kevin Wafula, right here on the Breakfast Club, swahilipotfm. We have been talking to Kevin Wafula over the past half an hour. We are almost winding up this session in the next 26 minutes, but we're still having this conversation with him. He was started off as a young creative, as a photographer. But then I believe at some point in your journey, you came across the realization that, okay, so I have gotten into these spaces where both of you, as the person who is doing it, but also them, are aware of, is that my phone? Are aware of the packaging that a creative needs to do for them to stand a chance to get more opportunities. Unaelewa? So ni ulianza kupiga picha, ikafika mahali umecheki sasa umepiga picha, lakini sasa inafaa upate pesa kutoka kwa hii kupiga picha. So when did you realize that you needed to do a bit more in terms of creating your profile professionally as a business or as an entity for you to be able to deliver this service professionally?
I'd say learning and capacity building pia, because I'd say Swahilipot imeni expose na a lot of people kwanza wenye personally kwa maisha yangu singejua kama ningekutana nao.
Yes.
So attending these events, meeting watu ambao wako already kwa hii industry ya creative, and again talking to them ndo ilifanya nigundue, hey, as much as napiga picha na nafanya hii kazi, naifanya kama hobby, as much as najiita photographer, but naifanya kama hobby.
Yes.
So naweza jipackage aje mtu akiongea na mimi ajue enyewe hii ni kazi, si hobby ati namchukulia kama etc ama namlipa vile nataka. So after hapo nikienda hizo events, forums, hizo trainings, workshops, ndo nikaanza kugundua, kumbe I need a rate card, hey, nahitaji a portfolio, mtu anafaa kuona kazi yako. Kumbe Instagram ya account yangu ya photography inafaa kuwa kazi, like mtu akienda pale anafaa kuona enyewe mtu anafanya hivi, si mimi kupost selfies zangu, hiyo ni account yangu tofauti.
Yeah. Hiyo ni yako personal.
Exactly. Na nafaa kujua, again with time utajua, kuna mtu alienda mahali, utasikia tu stories ukiinvolve na kama kwa mfano niko kwa Mombasa Photographer Association, unasikia pale story mtu anakuambia, nilienda harusi fulani, ule msee hakunilipa nini, alafu mtu hapo tukaguza panauliza ulikuwa na contract na yeye, and then mtu anakuambia, sikuwa na.
Yes.
So wewe pia unalearn hii kitu isinikuje before mimi nifanyikie, let me pia nijiposition hiyo style.
Yeah. Yes.
And then yeah, vitu kama hizo, hii tu kunetwork tu, yani kuongea tu na watu and kulearn tu with time unagundua hizi vitu polepole. And then pia nashukuru pia there was a program at Swahilipot Foundation inaitwa Talent to Income, ambayo basically ni kuturn creatives like being from being hobbies to like professionals.
Yes. Yes.
Yeah. So hiyo pia ilisaidia pakubwa, ilichukua from mwanzo ikatupeleka the process create hizo vitu zote mpaka place ya kuregister biashara.
Umetaja vitu kadhaa ambazo ni important sana. Umetaja rate card, umetaja portfolio, kisha ukataja contract. And I'm thinking, unajua kuna msee mwenye hadi hajui contract, hajai kuona contract, hajui inaandikwa aje. Kuna msee hajui portfolio ni nini. What are the bare minimums a creative needs to have for them to stand a chance to secure an opportunity professionally?
Kitu cha kwanza ya portfolio.
Yes.
As a creative, most of the times hautaulizwa CV.
What is a portfolio, if you don't mind me asking?
Portfolio ni wewe tu kuambia watu unafanya hivi na hivi na hivi. So ni hiyo kazi yako yote hiyo umefanya, then you pick the best projects. Ni kama una pitch, ni kama unaenda kuomba kazi mahali. Unasema, Nimekuwa nikifanya hii kazi na mi najiita photographer kwa sababu nimekuwa nikifanya hii kazi.
Yes.
And then where's the evidence? Hii ndio evidence, hizi ndio picha nimekuwa nikipiga, hii ndio project nilifanya. Ukitaka ku escalate ama kama una picha unasema, these were the results maybe, because kuna a lot of photographers in Mombasa, in Kenya, but nini itakudifferentiate na ule mwenye hata ukipeleka mahali mtu akona portfolio, mtu ana portfolio? Of course mi tachukua huyu, oh, naona kitu, hii ndo tumeona, hii ndo umefanya, yes, wewe ndio una deserve hii kazi.
Yes.
Unasema mi ni mkali, mi ni mkali, lakini ule dogo mwingine ndio anachukuliwa, but ule msee amejipackage because ako na hiyo portfolio. And then the next thing is the rate card, ni ka bei yako. I know kuna a lot of challenges na kucome up na rate card. Hata mimi most of the time, mara nyingi tunasema you have a rate card, but at the end of the day, after conversation, mara nyingi unaongea naye mambo na quotation, it's never standard.
Mmeongea nyuma ya tent.
Exactly.
Yeah.
Yes, but at least ukuwe na kitu ambayo ina kuguide wewe kama wewe.
And maybe when I ask you, how did you come up with your first rate card, or even the rate card that you're using right now? Like, what informs the prices you put there? And in case umeona umepanda bei, ni nini pia inakuonyesha kwamba umepanda bei na utaongeza hiyo bei na kiasi gani?
Na kiasi gani? Yeah.
What is the metrics for creating a rate card?
So as a creative, kwanza I'll talk for photographers. Kitu cha kwanza, there is always pre-production, production and post-production.
Yes.
So each minute, each second, kwanza unafaa kuicalculatia. It's never about kupiga picha na kutoka. Ile si picha umetoa umeenda. So utachukua time yako ya pre-production, maybe it's a birthday shoot, utakutana nao client, utaspend do, maybe utakutana naye mahali, utakunywa naye kahawa, vitu kama hizo. So vitu kama hizo, transport, hizo ni before.
So vitu kama transport hivi.
And then kwa production yenyewe utaangalia utakaa na huyu mtu muda gani, unaelewa?
Yeah. Also the number of hours or even days.
Yes, the number of hours or the number of days, and then maybe mtakuwa wangapi. Kuna shoot zingine maybe ni photographer tu mmoja na maybe mtu wa light ama nini. So unaangalia hiyo pia hiyo manpower.
Yes.
And then unaangalia post production, utachukua muda gani kwa hiyo post production. Alafu unaangalia hizi equipment, maybe camera, maybe I'd give an example, maybe camera una maybe 300K. Unaangalia wewe pia hii kamera inafaa kuregesha do aje, unafaa kuilipa, unaichukulia ni kama umehire hiyo kamera, hata kama ni yako, but at the end of the day inafaa kuregesha ile do yake. So it's the equipment, ni watu, the whole work. And then pia unajiangalia your experience, 'cause haujazaliwa leo kwa photography leo. You spent a lot of hours on YouTube, on courses and stuff. Pia unaangalia hiyo experience yako.
Yes.
And then don't be so rigid, because pia kwa clients, venye nita charge best yangu wa mtaani si venye nita charge a corporate, una get? So even in your rate cards pia unaangalia unaongea na nani, unaenda event gani.
Yes.
So your rate cards pia should be very flexible with your quotations, because you also understand your client.
Yes.
Yeah.
Nico, I think you and I have been in a situation recently whereby tulikuwa karibu kupigana na mtu juu ya history ya malipo. And you tell someone the rates, immediately umempa namba, huyu mtu ashaona huyu ananibeba ufala.
Exactly.
Because, okay, in a nutshell, I don't want you to give out your exact prices, but let's say I'm doing a birthday. How much would you charge me for that shoot?
A birthday.
Yes.
Maybe nitataka kujua ni wapi, ni how long.
Okay. Tuseme nimeweka kwa yacht.
Kwa yacht.
Yeah.
Uko na do kitu ya inamaanisha kwanza uko na do hapo.
Ama kwa dho, weka cha niweke kwa dho. Yes. So unanichukulia ka corporate.
Unaona tayari? Kwa birthday ya kawaida mimi nasema shauri yako, tutapiga birthday ndani ya mtaa, unaelewa? Lakini uko na yacht inamaanisha uko na do.
Okay. Haya.
Una get?
Haya. Basi tunaendelea ku haya. So ni birthday nimeweka juu ya dho na tuko mtu 10. Na hiyo dho inaanza saa 10 mpaka saa 12 ama saa 1. Those are 3 hours, 3 or 4 hours. How much are you charging for that?
Sasa unaona we kwa kitu cha kwanza uko na pesa nzuri, umeweka kwa dhoo.
Yeah. Yeah. Si labda nakaa yes.
Uko na watu 10, una manage kulisha watu 10 kwa dhoo.
Cool. Yeah. Na kama hapo ndo pesa imeisha.
Unacheki? Sasa unaona hapo sasa a lot of people, hata naweza include maybe other corporates now get it wrong.
Yes.
Unasikia tumelipa sound, tumelipa sijui nini, tumelipa nini, alafu asema mazee pesa iliisha, mazee utachukua hii do, una get? Sasa tunachukuliwa na I feel pia ni to most creatives tunachukuliwa kama etc, like by the way, yani unafanya kila kitu and then ile pesa ibaki huko mwisho, ile makombo, yani unajua makombo vile tunabaki mwisho mwisho.
Yes.
Sasa hii ndio ya huyu creative. Unasahau mtu amekuwa akisharpen skills zake, amekuwa akiadapt with things like unaenda na trends, vitu kama AI imekuja, unafaa kuangalia vile una adapt nayo. So umekuwa constantly ukilearn new skills ili to give out your best. But umse I think I sijui ni watu hawaelewi kuwa now the creative industry like ni kazi, ni kitu inatuweka mjini, if I may use that language.
Yeah. Yes.
But most of the time we feel like tunachukuliwa kama tu yani wewe ni ile pesa imebaki huko mwisho mwisho, ama ni kama, oh, wewe si ni kama unajibambaga ukifanya hii kazi. Bro, ni kazi.
Yes.
Ni kazi ndio kitu venye wewe tu unaweza kwa ofisi, venye wewe unaweza kwa mfano foreman, venye wewe unaweza kitu kama hiyo. Hii ni kazi tu kama kazi nyingine.
Yes.
So but na feel a lot of people, yes, they don't understand.
People, they don't understand that.
I don't know.
How do you communicate to a client who has conflict with the rates that you provide? Like, do you sit them down and explain to them where each and every cent goes to? Ama what do you do with a difficult client?
Kitu cha kwanza, I don't want to generalize this, but chenye wanajua client mwenye mtasumbuana naye kwa rates zako inamaanisha kitu cha kwanza, huwezi enda super uone kitu ni 200 alafu uanze kusema mbona hii kitu si 120, mbona ulijipata hiyo super?
Uanze.
So ungeenda mahali hiyo kitu ni 120 hadi wewe.
Yeah.
So inamaanisha ukitafuta mtu akupatie rate card yake, inamaanisha hapo ndio mtu ana feel value yake iko. Ni venye sahii mtu MD wa mahali fulani anaambia yeye analipwa mita 2, na maybe mimi naweza sema mimi maybe ni MD wa kikampuni changu na najilipa maybe 10K ama 20K. Inamaanisha ana deserve hiyo nini, mtu anajiwekea rate card kulingana yeye anajua process amepitia.
Yes.
But mtu akikuwa na hizo, there's always kuna negotiations of course, but kuna mahali utaona tu where the conversations unaona mtu ni kana demean kazi yako and you just know this is not the right client.
Uko open kushare any stories?
Nasema as creative ziko mob, ziko mob, ziko mob, ziko mob, ziko mob.
Yeah.
I remember last time best yangu hapa alishare venye walienda mahali wakakwama.
Yes. By the way, yeah.
Yes. And then the same client came to me. Sasa si unajua ni kampuni moja, but sasa yeye ni kama leo ameongea na Josh Swahilipot FM, anasema Josh tulishakosana naye, basi ni the same, I need these services kwa hii kampuni because wanajua kitu unaweza toa, kitu unaweza provide, but sasa nasema acha niende kwa mwingine, nasema acha niende kwa Eugene.
Anaona ni watu tofauti. Yes.
Eugene ajui Eugene na Josh wako tu area moja, tushaongea sema bro, next time ikifanyika tulilearn.
Wako,
Next time kitu ya kwanza tunaweka contract, tunajiprotect, because contract is always about protection, wewe na client wako.
Yes.
Sasa mimi nikaenda tu hiyo the right way, kani ngumu ngumu. Kwanza nakumbuka we ndio yetu ya kwanza kwanza tukumalizana vizuri, tutreat vibaya wewe. Huwa hakuja na sasa he came the second time, the person ama she came, he she, I don't want to nini baba. Anyway,
Usichome.
yeah, so yeah, I just had a meeting and I gave out the contract and I protect myself, of course.
Yes.
For me to first book that day, 50% inafaa kuwa imeingia, and then ikishaingia nikishow up kwa hiyo venue, at least the other 25 inafaa ikuwa ishaingia. After shooting tumalize nayo 25% and nimeandika tu hapo vizuri hapo mwisho, in case sita deliver hii kazi nitakuregesha do yako yote.
Yes.
So unaona nimejiprotect, yani inamaanisha mnaweza, there's a document that inaonyesha sasa mnaweza hata kufanyia kitu yoyote, kuna mahali mnaweza fikishana.
Yes.
So yeah, unacheka.
Hey, how my clients are? Hey, mambo mbaya.
Tunaishi nao lakini utafanyaje?
Mi niliambiwa mtu yote mwenye anaogopa kukupea pesa, yeah, huyo kazi yake automatically there are signs of terrible procedures.
Yeah. But yes, but yeah, you see with good clients, by the way, hawa bargain sana. Not, I wouldn't say bargain, but kuna venye unaweza amshindani sana.
Hawamshindani sana, mtaelewana mbio.
Mtaelewana mbio juu anajua yenyewe unafanya kitu unajua kitu unafanya na ana value kazi yako venye una value.
Yes.
Yani you become, you see good clients, they treat you as more of a partner.
But yes, but other people, they treat you like nikaa bro, mimi bila mimi bro Exactly.
Collaboratively. Hauwezi fanya hii kitu. Yeah.
It's not more of a win-win, ni wewe bana kitu kama hiyo, you get?
Mi ndo nimekuweka hii town. Oh, nice, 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 nice.
Yes.
Talk to us about your production company.
Production company, so inaitwa Resin Production.
Yes.
Iko based in Kenya, but then travel in Brazil, bro. Ai, kai. So nasema natoka Kenya, bro.
Sawa mzee. Uko na passport, unaturingia sisi.
Courtesy of Swahilipot Hub Foundation.
Yeah.
Yeah, nilienda Brazil. So yeah, it's based in Kenya, but mostly tuna operate in the coastal region.
Yes.
So we offer photography, videography services. Yes, we majorly deal with B2B, business to business. Again, kwa training ya Talent to Income, tuliambiwa it's always good na B2C.
Yes. Kuna B2B na B2C. Yeah.
Yes, and personally mimi nilinotice kudeal na binadamu ni ngumu sana, heri udeal na makampuni.
Na kampuni.
Although processes zitakunini sana, but it's for me, we felt, for us, we felt that's the best way to go with.
Okay.
Yes, and we are a team of, now we are a team of three: me, Brian and Arnold.
Amazing.
Anaitwa Kalichafu huyo Arnold.
Ali, oh no, Kalichafu.
Kalichafu, yeah. Although sahii amekuwa kuna project anapiga from last year, so amekuwa nje kiasi na sisi, but yeah, we are a team of three.
Shout out. Okay. Okay. Yes.
Yes.
And how has it been so far in terms of business, in terms of even setting up?
In terms of kwanza nimejua vitu mingi sana, because even before the training at Talent to Income at Swahilipot Hub Foundation, sikujua, nilikuwa na struggle sana kujidifferentiate between Kevin Wafula and Resin Production.
Yes.
Yeah, so mimi do ikikuya bro, tumepata do tunasahau, phew.
Ikiingia kwa mfuko ni yako yote.
Una get? But sasa hii najua kuna mahali we ni Resin Production na kuna we Kevin Wafula. Resin Production na Kevin Wafula ni watu wawili tofauti. Actually Kevin Wafula is an employee in Resin Production.
Okay, yes.
Una get kitu kama hiyo?
Yes.
So imekuwa fiti, tumekuwa tukipiga kazi nyingi sana, including wewe pia umetu nini, kuna networking events nyingi a lot, Mombasa Sports Club, Swahilipot.
Yes.
Yani imekuwa tu a very good journey, na tunaendelea ku learn a lot of things, by the way, as a team, 'cause like last year tulikuwa tu ni photography, photography, but now utaona tumeanza kufanya videography kiasi kiasi, and then thank God from like 3 months ago sahii tumeanza kufly drones, and the vision is yo
Yes. Niyo stuff iko aje? Na checking hizo drones mazee. Na feel ni ni video game.
yeah. Inakaa video game, lakini iko na the technical part of it, na tunashukuru
And you have to be certified to fly a drone, yeah?
Yes, you have to be certified.
How much is that certification?
The last time I checked, you are training ya 2 weeks unalipa 137,000. Guys, ka kuna sponsor, guys.
Kevo ni tajiri. Kwanza umevaa kanzu, unatuita wapi Eid na hiyo 137,000?
Tranquilo.
Eh?
Si, bado sija nini, but yeah, nashukuru, inshallah.
Bado Yes. Inshallah.
Inasemaga hivyo.
Yes.
My Muslim friends wanafundisha hivyo. Yes. Tunataka we are hoping maybe before the year ends, at least mmoja wetu akuwe na hiyo leseni ya itakuwa muhimu sana sana kwetu.
Na your license. Amazing, amazing. We want to close this session up with what you were talking about earlier in regards to community. You are a community member, you are a community mentor, you are a community champion. You said Community at Peace is the organization. Talk to us about setting it up and why you guys felt the need to go that direction.
Well, so Community at Peace Youth Group, it's based in Shauri Yako. By the way, I'm very proud of Shauri Yako. Kila mahali nasema tu Shauri Yako, Shauri Yako. Hiyo ndo place nimegrow.
Tunakujua kijana.
Yeah, so after kukuja Swahilipot Hub Foundation, that was in 5th January 2022. Nikakutana na watu size yangu bana. Watu wako bold bro, wanaongea kama mic, wanaongea mbele ya watu, like watu wako focus na maisha. Mimi niko zile za nakule mtaani Shauri Yako, mbona si watu tu ni kukaa tu wanangu, twendeni bichi, oh tunaendeshanga kiasi nini nini.
Yeah.
Ai, nikasema najua si kila mtu anaweza fika town kila siku. Mimi nikasema, oh mwanangu, mbona tusifanye kitu kama hii mtaani kwetu?
Kwetu.
Yes, although we had started something na Brian Safari and Elvis and kina Tony and kina Omi. So ai, nikasema mbona tusipeleke mtaani hizo opportunities zinakuja huku na tu naona kina DJ Lenium, huyu Minat, yani unaelewa ni watu tu size yako kabisa, kina Balkiz hiyo time.
Charity begins at home.
Bro, ni watu wenzako, na kwani nini inanizuia kufanya kitu kama hii mtaani?
We DJ Lenium ni mwenzako, Kevin.
No, like no, like you're meeting good people.
Okay, but you are in the same network.
Yes. Yes. Ah, mi si nikaanza kupush, bro, tu ni kitu ni kitu hivyo ndo tukai escalate, 'cause initially we had a group, but now ile tu tunasema tukae tu mahali pamoja ndio opportunity ikikuja, unajua watu wengi wanakuja, "Eh bro, opportunity imekuja, tunaenda kama group." But now we started to become to have that vision ya like tunataka kutoa hii community from this place to this place, like connect fellow youth with opportunities, these trainings, these workshops, because sisi tumekuwa tukizisikia tu tukiona wenzetu wana escalate, but sisi kila siku tuna complain na tunakuja tunatumiwa tu na wanasiasa and these other guys. So that's how hiyo energy ikaanza kuja mpaka leo. So ndio maana tukaendelea kuendelea na Community at Peace hivyo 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 mpaka leo.
Amazing.
Yes.
That is good work. That is good work.
Yeah, thank you.
Continuing to empower the community around you. And so far, any good things that have arisen from this initiative?
From Community at Peace youth group, anasema mtu kama mimi, 'cause mimi through Community at Peace,
Yes. Umejiempower.
but yeah, unajua pia kama narrative nilienda kama Community at Peace, as much as hiyo time ilikuwa tu tunaunda tu group, nasema it's good to always come together, but it was Community at Peace.
Yes.
And then when kuja Swahilipot Hub Foundation, ndio sasa nikaona, hey, we can do this and like to form a department, communications, vitu kama hizo.
Yes.
But I'm a product of Community at Peace, and then nashukuru hiyo ndo can lead to now Swahilipot Hub Foundation, and then Swahilipot Foundation ndio imeni, I can probably say ndo imenifanya venye mimi niko. Mimi singewahi jua kama ingekuwa hata kwa hii radio station sahii. Yes, and kuna a lot of us, kuna tukaa kina Brian Safari ambaye sahii ni board member pale Keska, and then kuna watu kama Omijaz ambaye ni msanii and yeye ndo lead, ana lead wasanii huko mtaani kwetu, and many more, and I know many more are yet to come, because we collaborate with a lot of people kama kina Royalty, kina Leave Not Behind.
Yes. Yes.
Yes, so bado tunaona the journey is inakaa refu, but pia tunashukuru tumetoka mbali sana na we'll continue empowering a lot of people. Najua saa ingine tunakaa si wenyewe nikaa hatujui chenye tunataka, ama maybe tuko kwa capacity yenyewe si wenyewe tuko na shida zetu, but kuna tu hiyo moyo unasema, mi niko na shida zangu, but I feel kuna huyu mwenzangu mpaka tumtoe mahali fulani tuende place fulani. So tuko na hiyo ari sote kama watu wa hiyo Community at Peace, na we feel bado tutaipeleka mbali zaidi hapo shauri yako and beyond.
Amazing.
Yes.
Congratulations, bro.
Thank you so much.
That's some good work.
Yeah.
And God will bless the work of your hands. In the next 30 minutes, talk to us about 30, actually 30 minutes.
Amen.
Where? In the next 30 seconds, talk to us about Swahilipot Syndicate.
Hello. Hey. Swahilipot Syndicates. Ah. Yeah, hiyo ni basketball team yangu, powered by Swahilipot Hub Foundation.
Yeah.
Yeah. Swahilipot Syndicates ni so venye tulikuja venye tumekuwa tukikaa hapa Swahilipot, tuka notice kuna watu kadhaa, mimi, Hamza, Jinet ambaye ni TM wetu, kuna Vic, kuna kina Mso ambaye anaitwa Sara huku. Watu wanapenda basket.
And you have a team manager.
Hey, TM mpaka amenikujia hiyo. Yeah, tukasema, hey, mbona tusiunde team yetu ya basketball hapa kwa organization yetu? And then we started organizing some friendlies, friendlies, friendlies.
Yeah.
Yeah, tukaenda Mbaraki, Aga Khan. So tukakuwa na hizo friendlies mpaka sahii. And then we got a few people ambao walikuwa interested, and then pia tulikuwa tunasema maybe watu ambao wanakuja internships and attachments na wako interested na basketball, they can always join the team, because the vision of the team is to grow athletes and eventually waende mbele so that baadaye wakuje wa all programs at Swahilipot Hub Foundation, mentorship cuts across all of them.
Yes.
Hao watu wakigrow waende mahali kwengine, they can
Yes. Bado wanarudi kupoa back.
si mahali unakuja unakwama kama mseme mtu kama mimi venye nilisaidiwa mahali fulani, ndio maana unapata sahii we offer like photography classes and stuff.
Yeah.
The main purpose of it ni ukisha kuwa empowered kiasi ama ukipata some knowledge, it's always good to like kusaidia wenzako ambao pia the same nini wanataka kuwa in the same journey.
Yes.
So that's also the vision of Swahilipot Syndicate, is to have good athletes that wanaweza to elite leagues and even beyond, so that in the future they come and support the other talents.
Yes.
Yeah.
Labda team manager anaweza kuja aseme kitu.
Team manager, please.
TM wetu anakuwaga hapo kwa
Ako shy. Na mko na team manager mrembo.
TM Jidi.
Nyinyi mko sure mnacheza basketball?
Tunacheza bake.
Thank you for listening wherever you're tuning in from to the longest. I think this is the longest unpaid ad. We have talked about Kevin Wafula for a whole hour. Thank you so much for listening. Ambaye anatu stream live on www.swahilipotfm.co.ke, utacheki mazee, he has donned his kanzu. He is ready for invites.
Mni invite jamaa anaitwa Sule leo.
Mimi after session naingia hapo washroom, utani pia mimi nitaitwa Abdalla.
Oi. Hello, hello.
Abdalla Wekesa. Eid Mubarak to all those observing. Those who are not observing, I hope you have a wonderful break at home. Have a wonderful holiday. Spend some time with your family or with yourself. Enjoy yourself mazee, kama ni kukula, kula kupindukia. Juu hatutakushtaki, hatutakusema. 2 minutes remaining on this clock. I hope I'm with you tomorrow. I have had so much fun. It's your boy Josh, the curator, The Breakfast Club. See you soon.